Ni ripoti za Alfa TV na ripoti kutoka hapa halmashauri ya wilaya Nachingwea ambako msimamizi msaidizi wa uchaguzi jimbo la Nachingwea Ndugu Joshua Mnyangali amekutana na viongozi wa vyama vya siasa katika wilaya hiyo ili kujadili umuhimu wa elimu kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 27 Novemba 2024. Mnyagali amewakumbusha viongozi hao kwenda kuwafahamisha wananchi kuhusu madhumuni ya uchaguzi, akisisitiza kuwa vitambulisho vya kupigia kura havitatumika katika uchaguzi wa serikali za mitaa.
Maandalizi ya uchaguzi ni pamoja na wananchi kujiandikisha, kwa maana wananchi wenye sifa ya kushiriki uchaguzi. Kushiriki uchaguzi ni kupiga kura, lakini pia kugombea nafasi ambazo zipo, kwa maana mwananchi mwenye sifa ya kupiga kura, lakini pia mwenye sifa ya kupigiwa kura, kugombea nafasi za uongozi. Kwa wakati tunaendelea na zoezi letu la maandalizi ya uchaguzi, kwa sasa of course tuko kwenye maandalizi ya zoezi la uandikishaji ambalo tunategemea litaanza rasmi tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2024. Kwa hiyo tutaanza na zoezi la uandikishaji, lakini kwa sasa kabla hatujafika kwenye siku ya kuanza zoezi la uandikishaji, tunafanya maandalizi kuelekea siku hiyo ya kuanza zoezi la uandikishaji ambalo kimsingi linakwenda sambamba na kutoa hamasa, lakini kuwaelekeza wananchi kujiandaa kwa ajili ya kushiriki zoezi la uchaguzi, ambapo ili apate sifa maanake lazima ajiandikishe. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama viongozi wa vyama kutumia nafasi zetu kuwaelekeza wananchi kwanza umuhimu wa kushiriki kwenye uchaguzi, lakini pia umuhimu wa kujiandikisha, kwa sababu inawezekana watu wakawa wanaelewa tofauti. Watu wana vitambulisho vile vya kupigia kura ambavyo wanavyo, wanaweza kahisi ndivyo ambavyo vitatumika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini sisi najua tunatambua kwamba vitambulisho vile ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao ovyo zitafanyika mwaka 2025, ule uchaguzi ambao huwa tunachagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Kwa hiyo kwa sasa kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, wananchi wenye sifa za kushiriki ni lazima wajiandikishe katika daftari ambalo kimsingi kama nilivyosema zoezi hili litafanyika kuanzia tarehe hiyo ya 11 ya mwezi huu wa 10. Kwa hiyo kimsingi tukitoka hapa basi tuendelee kuwahamasisha wananchi na kueleza umuhimu na ulazima wa kujiandikisha ili kuweza kupata sifa ya kushiriki kwenye zoezi la uchaguzi. Kwa hiyo kwa maana ya maandalizi hayo, ratiba yetu ni pamoja na kukutana na viongozi wa vyama vya siasa, kwamba msimamizi wa uchaguzi ni lazima kwenye ratiba zake za maandalizi haya akutane na viongozi wa vyama vya siasa ili kwa pamoja tuweze kujadiliana na kuangalia namna gani tunaelekea kwenye utekelezaji wa zoezi hilo. Kwa hiyo kwa tarehe hii ya leo ya tarehe 3 mwezi wa 10 tumekutana hapa kwa dhumuni moja tu, kwa pamoja tuweze kupitishana kwenye mwongozo ambao umetolewa na serikali kwa ajili ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa, lakini tupate maoni na mambo mengine yote ya msingi ambayo yatapelekea zoezi hili liweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwa nafasi hii niwakaribishe tena tushiriki, tuwe na ushiriki mzuri ili kuhakikisha kwamba wilaya yetu lakini nchi nzima tunafanikiwa katika zoezi letu la uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2024.
Naye afisa uchaguzi Robert Mali amesisitiza umuhimu wa kuhamasisha wananchi kujiandikisha, huku akitaja kuwa uandikishaji utafanyika kwenye majengo ya umma pekee. Upande wa vyama vya siasa nao walikuwa na haya ya kueleza.
Kwa majina naitwa Ramadhani Hamis Chirumba, ni katibu wa Chadema wilaya ya Nachingwea. Leo tarehe 3 ya mwezi wa 10 tuliitwa na msaidizi msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Nachingwea. Tumekuwa na kikao kifupi kwa ajili ya kupitia miongozo ya kiuchaguzi tunayoelekea wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Tumepita kwenye baadhi ya mambo yale yenye utata, tumejaribu kujadiliana kuona suluhu yake ili kuondoa changamoto za kiuchaguzi za mwaka 2019.
Tuende kwenye uchaguzi uliokuwa smart mwaka huu 2024. Kwa ufupi, kwa maeneo ambayo tumeyaangazia, kama yakiendelea kudumu sawasawa na vile tulivyokubaliana, tuna imani tutakwenda kupata uchaguzi uliokuwa mzuri, tutakwenda kupata viongozi wazuri kwa ajili ya kuondoa wimbi lililojitokeza 19 mpaka 24. Kikubwa zaidi, rai yetu kuomba yale tuliyojadiliana na yale tuliyopitia katika miongozo na kanuni, basi akawe sehemu ya kufanya maamuzi kwenye huu uchaguzi. Na tuchukue fursa hii kushukuru kwa muda huu tuliotumia ili kujadiliana kwa pamoja viongozi wa vyama mbalimbali pamoja na msaidizi msimamizi wa uchaguzi, lakini tuwashukuru na waandishi wa habari mliojitokeza kuja kuangalia tukio hili adhimu, na muda tuliobaki nao ni kwa ajili ya maandalizi ya kiuchaguzi. Nikisema hayo kwa ufupi, niwatakieni kila la heri katika kujiandaa na uchaguzi utakaoenda kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024.
Kwa jina naitwa Moshe Emmanuel Matapula, ni mwenyekiti wa wilaya wa Chama cha Wananchi CUF. Yaani kupitia kikao hiki, kwanza tuwashukuru halmashauri kwa kutuandalia hiki kikao, lakini pia yote tuliyokubaliana kwenye hiki kikao tunahitaji yatimizwe kama ilivyo, kwa sababu uchaguzi wa mwaka 2019 ulileta changamoto kubwa ndani ya wilaya yetu ya Nachingwea. Kwa hiyo hivi tulivyokubaliana hivyo hivyo hivyo, yasipatikane mabadiliko, kwa sababu ukikiuka, kwa sababu msimamizi wa uchaguzi tunajua nani anamchagua, nani kamweka pale na nani anatakiwa aendeleze mchakato mzima wa uchaguzi. Tunachokiomba sio kwa Nachingwea peke yake, bali kwa Tanzania mzima. Chama changu kina usajili wa kudumu, nako tutashiriki uchaguzi, isije ikatokea tunabadilishiana maamuzi, itakuwa sio kweli. Na hii moja kwa moja hata mataifa ambayo yanauangalia uchaguzi wa Tanzania inaweza ikatuletea changamoto kubwa kwa mataifa ya nje. Inavyoonekana Tanzania hatuna demokrasia ya kweli. Naomba kwa kikao hiki, iwe Nachingwea iwe nchi nzima, viongozi wote lazima tushikamane, tufanye uchaguzi wenye uhuru na haki na sio vinginevyo. Maanake 2019 ilianza tumejaza vibaya, ikaonekana Tanzania nzima wa vyama vyote vya upinzani tumejaza vibaya, isipokuwa Chama cha Mapinduzi peke yake. Kwa hiyo hili lisijirudie tena. Asanteni sana.
Mara baada ya kuwasikia viongozi wa vyama vya siasa, Alfa TV haina la ziada kwenye eneo hili. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Hii ni Alfa TV, jina langu mimi naitwa Rosta Andrew.